Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nataka kusema alhamdulillah na nashukuru sana kunitaarifisha. Mimi naitwa Azzan bin Saif Hamad Al-Hinai, natokea Oman. Nimefika jana kwa sababu kufungua misikiti hii, na inshallah naamua kufungua misikiti zingine. Tupo wote yani alhamdulillah chini ya taasisi Bin Hamad Foundation, ni taasisi ya mzee wangu Saif Al-Hinai, yeye na ndugu zake na shemegi zake na sisi watoto wake wote tupo pamoja na ndugu yetu. Tumefungua misikiti leo huu hapa, na kuna misikiti zingine tumefungua kwa Mtoro, Lahoda na Handi, na inshallah misikiti zingine na madrasa na visima za maji. Alhamdulillah tumependa kushukuru, na pia nimefurahi kweli alhamdulillah. Yani natamani hapa leo hata nisiondoke, mashallah. Furaha kweli nzuri sana. Nashukuru na tunaomba utuombee na sisi dua tuendelee na tusisimame inshallah. Asante sana.
Na sasa una lipi la kuambia Waislamu wa Tanzania wanayekutizama hapa na duniani kote kwa ujumla kuhusiana na jambo hili la leo hapa?
Kwa kweli napenda kusema neno ndogo, kujenga misikiti sio lazima utoe yote wewe binafsi yako. Yani unaweza kusaidia hata kwa 1000, unaweza kusaidia hata kwa mchanga au jiwe au mawe, chochote ndogo unaweza kusaidia kuweka msikitini kwa uwezo wako. Mungu anajua uwezo wako, na chochote unaweza, hata kitu ndogo, alhamdulillah, Mungu inshallah atakulipa. Na pia kufundisha dini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema balaghu anni walau aya, yani mnaweza kusema ukafundisha wenzio kitu ndogo sana, sio lazima uwe sheikh umehifadhi Quran, umehifadhi mahadith, hii yote sio lazima. Hata mtoto wako nyumbani unaweza kaambia mtoto hii sio vizuri, Mungu hapendi, hapo wewe umemfundisha mtoto. Yani ndio hivyo, msifikirie sana lazima uwe tajiri ujenge misikiti, au ufikirie kama lazima uwe sheikh ufundishe Islam. Hiyo usifikirie sana hivyo, sio lazima. Unaanza kidogo kidogo inshallah, na Mungu atakufungulia mlango mengi inshallah.
Labda kwa taasisi yenu ni taasisi kubwa, kwa nini mmechagua kazi hii ya kuweza kuendeleza misikiti pamoja na madaris?
Kwa sababu kubwa ni mzee, ye mtu wa hapa, ye mzee mtu wa Dodoma, kazaliwa hapa na alifanya kazi mambo ya daradara, na yani mtu wa Dar es Salaam. Sisi watoto wake ndo tumezaliwa Omani, tumefundishwa na tumeoa Omani, kila kitu watoto wetu wa Omani. Sasa yeye hapa nyumbani ndo na bibi yetu yupo hapa, bibi Mama Seif, Mungu amrehemu inshallah. Sasa yeye ndo akaamua kila mtu anapenda nyumba yake kuwe nzuri, sawa sawa, kila mtu anapenda nyumba yake iwe nzuri. Sasa yeye mzee nyumba yake mashallah hapa Dodoma anajaribu kujenga misikiti na kufanya vizuri. Kila mtu anataka nyumba yake iwe nzuri inshallah, alhamdulillah.
Labda katika mkoa huu wa Dodoma takriban misikiti mingapi? Takriban.
Kwa sasa hivi sina uhakika, nazojua zipo nne au nne, kama msikiti nne nazojua. Wazingine zipo labda mimi sifuatia sana, lakini mashallah anaendelea vizuri alhamdulillah. Alhamdulillah.
Labda ulikuwa na changamoto yote katika jengo hili mpaka kukamilisha labda?
Sijui, labda inshallah labda zipo. Mimi sina uchango sana hapa, kidogo kidogo vile nimesema kila mtu anaweza yake. Hata misikiti huu sasa hivi tumefungua leo, so kama mtu mmoja peke yake. Hata kuna Sheikh Mansur yeye kasimamia hivi na yeye analipwa kusimamia. Anaweza huyu mmoja akatoa hela, huyu mmoja akasimamia, huyu mwingine akatoa rai, huyu mwingine ndo akaamua vipi kujenga, huyu mwingine, kila mtu kamalizia mambo ya mkataba na nini. Sasa kila mtu wote tunalipwa inshallah. Mimi kuja hapa kama leo kufungua, ewa inshallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika kijiji hiki cha hapa Makorongo, ni tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2026. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khaira, ahsantum.